Na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu unafahamu madereva hawa kama ilivyotangulia kusemwa na baadhi ya wasemaji waliotangulia kusema hapa, wanakutana na changamoto nyingi sana. Hata ninyi viongozi wetu mmekuwa mkituasa sana kuishi na wasaidizi wetu ambao ni hawa madereva kwa upendo mkubwa. Tuishi nao kwa upendo mkubwa, kwa utii mkubwa na kuwathamini. Na kwa kusema ukweli, madereva hawa na wengine wengi ambao hapa hawapo wanafanya kazi kubwa, wanayo mengi vifuani mwao ambayo wanayahifadhi kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa letu. Ni ukweli mtupu kwamba kama mnavyotusisitiza kila mara tuishi nao vizuri, tuishi nao kwa upendo, tuwathamini. Na sisi tunawashukuru viongozi wetu mnapoendelea kutukumbusha, maana utii wa kuwatii ninyi viongozi na uzalendo wa taifa letu unaanza na kuwathamini wanaotusaidia. Hawa wanazo ratiba zetu na muda mwingi wa maisha yetu tunaishi na wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wote tunawasaidieni, tunaomba muendelee kila mara kutukumbusha, lakini tunawaahidi pia katika hilo tutakuwa makini na tutahakikisha ya kwamba ustawi wa madereva wetu binafsi kabisa unakuwa ni kipaumbele chetu pia, maana wao wakiishi vizuri wakawa hawana stress, maana yake ni kwamba watafanya kazi yao kwa ustadi mkubwa. Kwa hivyo tunawashukuru wakubwa wetu, wazee wetu, mara zote mnapotukumbusha kuishi kwa wema na kwa upendo mkubwa na watu wanaotusaidia. Na Mungu awabariki kwa kuendelea kuwathamini madereva na hata wengine ambao wamekuwa wakitusaidia katika maofisi yetu. Na hapa nimesikia Mheshimiwa Waziri Mkuu limeguswa jambo ambalo wewe mwenyewe huko nyuma umewahi kulisisitiza. Mfano, madereva huwa hawana fungu rasmi la posho ya kusafisha magari. Lakini jambo la ajabu, kila siku wanapokuja kutufuata majumbani na hata kutuondosha maofisini, zile gari huwa zinang'ara sana. Unajiuliza anapata wapi fedha ya kufanya kazi hiyo ya kusafisha gari kila siku 5,000 mpaka shilingi 10,000, huku ukijua kuwa kipato chake ni cha kawaida ama cha chini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninashukuru kwamba katibu mkuu wangu yuko hapa. Kama mlezi, nataka nikuhakikishie tutaendelea kuwakumbusha na wenzetu wengine wote wajue, dereva anapokuja na gari likiwa safi, ametoa fedha ya kula watoto wake, ndipo akaenda kulisafisha gari lile. Kwa hivyo sisi pia tuchukue nafasi ya viatu vyao na tuwasaidie waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kwa weledi bila ya kuathiri maisha yao binafsi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi naomba nikuhakikishie kuwa nitabaki kuwa mlezi mwaminifu wa chama hiki na kushirikiana katika kusimamia masuala yote yanayohusu kada hii muhimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.